Kwa sababu ukishakuwa umelewa, lolote unaweza ukafanya, kwa sababu akili yako inakuwa haipo pale. Utazini, utaua, utakaba, lakini kinachotokea wewe hujui. I think baadaye utakuja kujiuliza kwani gani wakati ulikuwa umelewa. Kwa hiyo baa ndani ya sehemu hii mi nafikiri sio sahihi, kwa sababu sio mahala pake sahihi. I mean, na mimi nilikuwa na option kama ya Mheshimiwa Saada kwamba hapa sasa hivi pashakuwa sio pabaa. Baa wakati wake uko nje ya mji ambapo hata majumba haipo. Kutaka anafata.
Aliyeniwekea kafara, kwa sababu alichukua jina langu akaliandika, akachukua mbuzi, aliliandika jina langu kwenye mbuzi, akalichora kwenye mbuzi, alafu yule mbuzi akanuiliwa kwamba mimi ndio nifanya nini nife, lakini matokeo yake mwenyewe ndio aliyekufa, mimi nikawa bado niko hai. Na tulifika mpaka kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kulipinga hili, na mkuu wa mkoa alikuja akaleta amri kwamba baa ifungwe, lakini matokeo yake kama alivyosema Sheikh Ali kwamba baa ilikuja kuendelea ikaendelea kuwepo. Kila mwaka ukifika inaanza upya, kama watu hawajaenda kupinga inaanza tena.
Mimi haya ninasema hata kwangu alikuwa ninafanya, hawajui ninafanya nini. Nilikuwa natoka usiku na ninafukuza watu chungu zima walikuwa pale, walevi wengine wizi wanakuja kutuibia. Kwa hivyo hii tuliokutana, nimefurahi sana. Almuhimu tuwe na confidence ya kushirikiana, tusiwe wanafiki tukawaachia watu fulani kwa sababu wana nafasi au wana kitu. Sote tuwe pamoja, tuweze kushirikiana mpaka tufike pahali itasimama haki.
Sasa kama hizi sheria zipo, kwa nini sasa mtu anatoa leseni? Na kwa nini kwamba asubiri mpaka watu waende kupinga wakati tayari sheria ishakuwepo kwamba baa hazitakiwi katika makazi ya watu? Na haya ni makazi ya watu, baa zinatakiwa ziwe nje ya miji, kwamba walevi wanaotaka baa, wanaotaka mambo mengine wakafate wenyewe, sio kwamba wawekewe katika jamii. Sasa kama sheria hizi zipo, kwa nini hawa wanaovunja hizi sheria wasichukuliwe hatua?
Magari yanaanzia hapo kote mpaka siku hizi, kwa vile ilivyokuwa kila mtu ana gari. Hapa tulipo usiku panaekwa magari, hapa tulipo usiku panaekwa magari, hapo ndani penye gate nini pale panaekwa gari mpaka nyumbani kwangu mpaka kwenye geti langu mimi gari. Si, kuweka gari si tatizo. Hao watoto wetu, si nasemea watoto wetu, si watoto wa Mbweni peke yake wanaokuja hapa, watoto wetu wa Kizanzibari pengine wako vyuo, wengine wanashuka hapa, wana viguo vyao, utakimbia wewe.
Iwe leo watu wanapita, watoto wametoka skuli college hapa Mbweni, wengine au kule ile college ya health science hapo, wamevaa vibegi mgongoni, au akina dada wanatembea na vipochi kidogo, anapita mtu na boda anaondoka. Sio mitaa yetu hiyo ilivyokuwa, lakini kutokana na kivutio tayari kimekuwepo, kwa sababu sasa ndio hivyo. Lakini na vingine jingine, hii habari ya utitiri, mheshimiwa amezungumza hapa kwamba kuna watu wengine sasa wamefungua fungua, ana mashaka pengine kwamba labda hawana leseni. Tujalie wanayo leseni, basi pengine huenda ikawa wamepewa leseni na watu ambao wamekiuka utaratibu wao ofisi. Sasa kama kuna watu wamekiuka utaratibu wao ofisi, basi nao pia waangaliwe ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Isa anasema alikuwa anafukuza watu, lakini mpaka leo watu wanabaki pale. Sasa hivi wamefanya gari zao ndio guest. Kwangu, kwa Isa, kwa nani, gari zote hawaenei vyumba vya hapo. Kwa hivyo magari ndio guest. Mimi juzi nilitaka kuivunja kioo, wakatoka pale uchi, unaona, wakatoka na gari lao, lakini wanakuja kupaki mitaa yote ile ndio guest zao.
Lakini sisi ambao tunapinga jambo hili, tunapinga kwa maslahi ya jamii kwa ujumla na si maslahi ya kiuchumi. Otherwise kama tungekuwa na maslahi ya kiuchumi sijui labda tungeacha, au kuna wengine ambao wanatoa maduka yao wanauza vitu ambavyo vina facilitate uovu huu unaoendelea. Tunawaomba wenye maduka hapa yote ambayo hayahusiani na pale, kwa namna moja ama nyingine Wasifacilitate vitendo hivi kuendelea. Tunawaomba kwa sababu kwa mfano kama hizi gilasi zinauzwa katika maduka hayo ambayo hayauzi pombe, lakini manake ina facilitate yale mambo kuendelea. Cha msingi tutatengeneza minutes. Tutatengeneza minutes zote ambazo kikao chetu cha awali na cha leo, na tutaambatanisha na orodha ya sote tuliohudhuria kwa kuanzia. Ombi letu la kufungwa baa hii pamoja na maduka ya vileo katika eneo letu la makazi tutaliwasilisha kwa mkuu wa wilaya, tutawasilisha nakala kwa waziri mhusika, tutawasilisha kwa mkuu wa mkoa, tutawasilisha na pamoja na mwenyekiti wa hiyo bodi ambayo inatoa leseni. Sasa basi tutafuatilia outcome yake. Tutafuatilia na naamini kwamba kwa hatua hii tuliyoichukua kwamba hili jambo litafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo.